Hapana, Mbarikiwa tulikuwa tunaabudu dhehebu moja, lakini yeye ilikuwa tawi lingine, mimi tawi lingine.
Okay.
Na mamangu ni mcha Mungu sana,
Mama yako mzazi.
mamangu mzazi.
Okay.
Na Mbarikiwa ni mtu ambaye haingiliani ovyo na mtu yeyote, lakini alimpenda mamangu mzazi kwa sababu alikuwa ni mtu yuko serious sana kumcha Mungu. Kwa hiyo wakaingiliana wao, ila mimi nilikuwa sina mazoea naye hata kidogo, hata kusalimiana tu kushikana mikono tulikuwa hatujawahi.
Hata kidogo.
Na kuna wakati nilikuwa natembea kwa mguu naenda mahali kilomita 8 kwa mguu. Nilivyomuona, kwa sababu enzi hizo alikuwa na hela hela hivi, ni kijana mfanya biashara.
Ana hela hela.
Kwa nilivyomuona yule anakuja na pikipiki yake, nilichokifanya nikanyosha shingo ili nisiombe lift. Kwa nikamwacha apite na mimi nikaendelea kutembea kwa mguu.
Na safari.
Kwa tulikuwa hatuna mazoea, ila tulipokutana yeye alipiga simu. Alipopiga simu akaniambia kwamba mimi nataka kukuoa.
Naam, alipiga simu.
Alipiga simu akasema nataka kukuoa, ila uko tayari kuolewa na mtu ambaye hana chochote, hana kitu cha kula, zaidi ya yote anakula mboga za magimbi.
Mboga za magimbi?
Mboga za magimbi, yale magimbi meupe yale.
Ah, sio magimbi yenyewe.
Mboga za magimbi.
Mboga zake.
Kwa sababu ile ni mboga wanasema ya hadhi ya mwisho kabisa ya chini.
Ah, ni hadhi ya mwisho.
Uko tayari kuolewa na mtu wa namna hiyo?
Okay. Zile mboga zinaliwa?
Mimi huwa nakula.
Ah, yale magimbi.
Tena yeye alikosea sana kwa sababu mimi ndo nilikuwa nazipenda, alafu yeye akajua ananitega ni hapo.
Mboga zake.
Ananitega hapo. Kwa mimi nilikuwa nazipenda.
Kumbe wewe ndo unazipenda.
Kaambia hizo tu, hizo mimi nakula. Kwa akasema haina shida basi. Tukaanza prosesi za kuoana. Maisha yalikuwa ni ya chini sana, chini sana. Sio kidogo. Kwa mimi nilipenda Mbarikiwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Sijapenda Mbarikiwa kwa sababu ana fedha mfukoni. Hiyo hapana. Ndio.
Kuna tabia ya wamama sasa hivi wanawaruhusu mabinti zao waolewe kwenye familia zenye uwezo, hata kama sio zenye uwezo, lakini yule kijana awe na uwezo wa kutafuta vizuri, kwa maana kwamba awe ana mfuko wake uwe na pesa. Kwa upande wako mama kuliona hilo kwamba Mbarikiwa ana visendi kama ambavyo umesema kwamba unatakiwa kuolewa na Mbarikiwa kwa sababu tayari kashakuwa na visendi.
Mamangu mzazi kwanza mpaka anakuja kuolewa na Mbarikiwa wakati kashafilisika.
Mbarikiwa kashafilisika.
Kashafilisika kabisa.
Okay.
Ndio maana nakwambia ni yeye wito wake alipoitwa tu, Mungu aliamua kupukutisha vitu vyake vyote.
Aone kama ana msimamo.
Aone ataendelea kumpenda Mungu. Kwa hiyo vilipukutishwa vyote na mimi nilianza naye upya. Tulikuwa tunashindia nyanya chungu, tukiwa tunaishi Mbezi, kibanda cha mkaa pale.
Ulianza naye Ah, umeishi Dar es Salaam.
Yeah.
Okay.
Kwa tumeishi hapo. Mbarikiwa huyu huyu mwenye jina kubwa. Tulianzisha ka kibanda, alikuwa anaenda shimoni kuchukua tu maparachichi na tusamaki tu mia ngapi mia ngapi tu ili tuuze kagenge. Kwa hiyo tumeanza mbali sana mpaka kufikia hatua hii tuliyofika, kiwango ambacho tunaweza tukala.
Okay.
Kwa hiyo kwanza mimi Mbarikiwa nilichompendea, alinifundisha akili.
Okay.
Hakunifundisha kuhusu kupenda fedha. Yeye ni mtu ambaye, ndugu yangu nikwambie, Mbarikiwa hela zake zote nilikuwa nashika mimi.
Unashika wewe.
Na ningekuwa mwizi, ningekuwa namuibia na tuma zote nyumbani. Ila kwa sababu nimeokoka, dhamiri yangu imeokoka, basi siwezi kutuma 3,000 au kumpa mamangu 3,000 bila kumwambia yeye.
Bila kumwambia.
Kwa hiyo fedha yake miaka yote mimi ndo naweza nikajua iko shilingi ngapi, ila yeye hawezi kujua.
Okay.
Kwa mara ya kwanza nimemshukuru Mungu na kutoa ushuhuda kanisani mwaka jana mwishoni, tukiwa safarini, ndo nilimpa hela ashike, na mimi kwa mara ya kwanza nikamuomba hela, mzee mzee, naomba hela, basi aliitoa mfukoni kwake, lakini si mtu wa kupenda mali.
Okay.
Na wale vijana tuseme au wazazi wanaopenda waolewe, watoto wao waolewe na watu wenye mali, wanakosea sana.
Wenye mali wanakosea.
Siku zote huwa anatoa na vipindi mtandaoni, huwa anasema hivi, kama unataka kijana mwenye mali, kwa nini na wewe usiwe binti mwenye mali ili na wewe utamaniwe.
Ndio. Utamani.
Ukisema nataka kijana mwenye mali, na wewe umeshindaje kuzipata hizo mali mpaka ukatafute kijana mwenye mali?
Lakini pia wanamfunga kijana kwamba huyo kijana hawezi kupata pesa baadaye baada ya kumuoa.
Hawamfungi, sio kwamba wanamfunga. Mimi niseme kwa mtazamo wangu mimi napenda hivi, ukiwa ndugu yangu na mtu yeyote ambaye unanifuatilia, nakwambia angalia kijana mwenye mtazamo sahihi.
Mtazamo sahihi.
Hata kama ni maskini, hata kama hana kitu, hujui kesho atakuwa nani.
Hana kitu. Atakuwa nani.
Kwa sababu akili huwa inakuwa.
Okay. Na maisha yanabadilika.
Na maisha yanabadilika. Kwa hiyo leo naweza nikawa nacho, kesho nisiwe nacho.
Okay.
Lakini mimi asante Mungu kwa sababu kiongozi wetu Mbarikiwa katufundisha mfumo wa maisha. Ule mfumo unajua huwezi kubomoka, tofauti na pata potea. Ile kwamba naweza nikapata mali ikapotea. Saa hizi katufundisha mfumo. Nyumbani kwako lazima ulime mboga mboga, lazima ulime hiki, lazima hiki. Kwa hiyo katufundisha huo mfumo, kiwango ambacho mimi hapa nina kazi zangu za mikono, nimekuja huku lakini kazi zangu zinaendelea.
Sawa. Mama mchungaji, waumini wao wanamuitaje mchungaji? Yaani especially wale waumini wa kike wao wanamuitaje?
Wanamuita, unataka kunitega hapo. Wanamuita baba.
Wanamuita baba.
Wanamuita baba.
Oh.
Wanamuita mzee, wanamuita baba.
Naam.
Na wanamuita mzee kwa sababu ya serious wa kuwachunga, uwezo wa kuwakemea dhambi. Mimi mzee wangu huwezi kukuta yuko busy karibu na mabinti bila mimi kuwepo. Yaani uko mbali na mabinti. Nisipokuwepo mimi, mzee huwezi kukuta amekaa na binti anaongea.
Anaongea. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay. Sawa, sasa kuna mama mchungaji nilimwona mtandaoni anasema kwamba kwa nini unamuita baba mume wangu? Unamuita baba kwa sababu gani? Uliona ile video?
Niliona.
Ehe, hebu tuelezee kidogo.
Mimi niliona alisema kwa nini muite baba?
Kwa nini unamuita baba?
Alisema kwa nini unamuita baba mume wangu wakati na mimi namuita baba? Mimi nawaalika watu wote kwa sababu huwezi kuniibia mume kwa sababu utamuita baba. Ni ujinga wake tu yeye akiamua kuibiwa. Ila mimi nawaalika watu wote wamuite baba, wakitaka babu, wakitaka nani. Mimi hapa naitwa bibi. Nilikuwa napenda hilo jina nikiwa toka shule ya msingi. Uniite bibi. Kwa mpaka leo utawakuta mpaka kuna binti hapo utamkuta ananiita bibi.
Anakuita bibi.
Kwani mtu Yani kwa moyo wote baba, hata wewe ukiniita bibi hapa sasa hivi nakubali.
unaitika vizuri kabisa.
Yeah. Kwa hata wewe ukiniita bibi nakubali vizuri kabisa. Kwani wewe ukiniita bibi ndo nazeeka?
Hapana. Ndio kwa vile vile.
Ndio. Kwa hiyo wale wanaosema sijui baba, kumuita baba ni vibaya, sio vibaya, ni heshima tu mtu anaamua kumpa mtu kwamba hii ni heshima. Baba hususan Mbarikiwa anapenda hata ungemuita Mbarikiwa.
Mbarikiwa.
Yani ita hilo hilo tu. Ita tu Mbarikiwa. Ila mtu mwenyewe kwa sababu ya adabu yake anapenda kumuita vile.
Baba.
Ndio. Tena mimi napenda kumuita mzee.
Okay.
Sio mzee tu mzee, mzee mume wangu, mzee kwa sababu ya elimu yake. Yeah.
Kwa hiki ambacho alikizungumza huyo mama mchungaji, liwaletea labda ubaya labda nyinyi mama wachungaji kwamba mnajiona mnavyokuwa na waume zenu wachungaji, hamtaki waumini wenu wawaite baba.
Mimi akikuniathiri hata kidogo, kwanza ni mimi nilikuwa nacheka tu kwa sababu vinaingilianaje? Mi wapo watoto wangu wa kike wanamuita baba mume wangu. Na mimi namwamini sana kwa sababu hawezi kuniacha mazingira yoyote, mahali popote, mpaka aseme mama yenu yuko wapi. Na binti hawezi kupata ujasiri wa kuja kueleza shida kwa babake bila mimi kuwepo. Kwa hiyo hakuna siri. Hakuna siri ya kumwambia baba bila mimi kujua. Kwa hiyo imekuwa hivyo na tunaishi hivyo. Mimi haikuniathiri kwamba sijui kama mama wachungaji ilituathiri, hakuna kitu kama hicho. Mimi nawaalika babangu, mume wangu wamuite baba wakitaka.
Waumini wako wamuite.
Wote na mpaka walioko nje wanaotaka wamuite baba. Yeah.
Labda kuna kitu gani labda alikuwa analenga kwamba kwa nini mnamuita mume wangu baba, au kuna kitu gani labda alikuwa analenga labda kama uligundua labda?
Sijui, sidhani, labda niseme hivi, Labda yeye alichokuwa anawaza, anawaza kwamba wakimuita baba, wanaume ni kama wanategeka vile, wanaanza kulainika.
Au kuna ukaribu.
Ehe, wanaanza kulainika. Si kuna mabinti wengine wanakuja kanisani kwa ajili ya kutega tu. Kwa unakuta anakuja atamuita baba laini laini. Inazungumza katika kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 26 au Mhubiri niseme. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 26.
Naam.
Unazungumza kwamba kuna mwanamke mwenye mtego. Mtu mwenye haki ataponyoka, lakini asiye haki atanaswa.
Sina.
Ehe, atanaswa asiye haki, ila mwenye haki ataponyoka pale.
Ataponyoka kwenye mtego ule.
Ehe, kwa hiyo wanasema kwamba wanawake asili yao ni kunasanasa kupitia ulimi wao.
Okay.
Kwa hiyo wanasema labda akimuita baba atamuita ile baba laini.
Laini.
Unajua baba, mimi sijui atakulembua kwanza.
Okay. Hujui kurembua?
Ah, mimi sivijui hivyo. Kwa unakuta anamuita labda baba sijui nini, kwa anaogopa atamuibia mume. Lakini mimi njoo lembua, nengua, vyovyote unenguavyo utatoka patupu.
Unajiamini.
Au utatoka patupu.
Oh. Kwa hiyo maana ile mama mchungaji ajiamini na mume wake.
Nafikiri. Yeah.
Oh, anamjua mume wake yupo vipi?
Ah, sijajua.
Okay. Sawa, tupe neno moja bwana mama yetu mchungaji, tumepata bahati leo kupiga story na wewe. Neno lako moja kwa mabinti, lakini pia kwa waumini wanawake.
Ndio.
Asilimia kubwa wanawake mnapenda sana miujiza. Wape neno moja, wafanye nini? Kwa sababu hiyo imekuwa ni changamoto. Hakuna sehemu yenye miujiza pasipokuwa na mwanamke. Mwanamke anapenda sana miujiza. Sijui kama mliona hilo.
Hilo nimeliona na nimelishuhudia na linaniumiza na linanikera kwa sababu inaonyesha wanawake ni wepesi wa kupokea pokea mambo.
Naam. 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 Kupokea mambo. Okay.
Nafikiri ni wanawake ni wepesi wa kupokea pokea mambo.
Naam.
Kama ni wepesi, hawana ile wanasemaga hawana tafakari ama fikra ya kujiuliza hiki kitu kina faida gani. Na ndio maana kila kinachotokea wakishasema nabii jamani uko Kigamboni ni mbio, nabii uko sijui Gongo la Mboto, wanakimbia, hawajui wanachokitafuta ni nini, wanakimbia.
Ndio. Yupo Chanika, ana miujiza fulani.
Oho, wako radhi kuachana na waume zao. Mimi niko radhi nichore tattoo kwenye mwili wangu kuliko nimwache huyu nabii. Kwa hiyo unakuta yani mtu haelewi anachokipigania ni nini, lakini mwanadamu ni yule yule, mwanaume mwanamke.
Anajipigania nini?
Ufalme unatekwa kwa wenye nguvu. Unatakiwa uwe na akili timamu nzuri yenye kufikiria, hii njia inanipa wajibu mimi, kwa sababu mimi sipendi watu wanaosema pokea pokea. Napenda mtu anayenipa kanuni kwamba wewe ukitaka kumuona Mungu kwanza, wewe mpaka unakuja kunipa miujiza mimi, wewe umemuonaje Mungu? Kwa nini na wewe usinipe ile kanuni uliyomuona Mungu? Na ndio maana sisi mzee alichotufundisha ni kitu kimoja tu, Mbarikiwa. Akatuambia maombi nitakayoomba mimi mutayaomba, mifungo nitakayofunga mimi mutafunga, injili nitakayohubiri mimi mutahubiri. Kwa hiyo sisi tumeambukizwa mfumo wao hawajapewa mfumo, wanapewa tu yale matamanio ya juu juu. Na wanawake mimi ni waasi sana, msipende kukimbilia kimbilia kwa manabii, kwa sababu ndo unakuta ni sijajua ni kujizila ambako wanajizila.
Au maisha magumu.
Sasa maisha magumu, sikia ndugu, asiyefanya kazi na asile, Biblia inasema we fanya kazi, aliyechumia juani ulia wapi?
Ndio. Kivulini.
Kwa hiyo we nenda kapambane, fanya kazi, zungusha kitu chochote. Mimi hao kijana yule pale tu kijana huyu, mimi hapa nilikuwa nafuga nguruwe wangu, mtaji alioanza ni mdogo tu, nilifuga nguruwe mimi. Nilipofuga nguruwe nikawa nawazia mshirika nifanye nini ili aweze kupata akili ya kufanya kazi. Nawaza kwa niaba, nikauza yule nguruwe 120,000, nikampa yote,
Mshirika.
nikampa huyu hapa yuko, nikampa yote, nikamwambia hii hela hebu anzia mtaji labda wa asali ufanye hiki na hiki.
Okay.
Lakini leo hii kijana kanunua uwanja mjini, kajenga nyumba yake, anajifanyia biashara zake na yuko na biashara zake nzuri tu za kutosha.
Okay.
Lakini
Itabidi atupe nani ushuhuda kidogo. Okay.
atawapa ndani ya ataongea yeye mwenyewe pale.
Sawa. Yes. Sawa.
Kwa sababu nimesema mimi hapa napenda kuishi kwenye mfumo na kanuni tulizofundishwa, ila wanawake wanapenda vitu vya bure. Na ndio maana nasema we, mimi hata mwanaume awe ananipiga, awe sijui ananikatakata na kisu kikubwa na hela, nitaishi naye. Huo ni ujinga, ni ujinga, umekosa akili hey. Lakini mtu mwenye akili timamu mutaishi vizuri. Mimi leo mzee wangu huyu tuna miaka 16 kwenye ndoa.
16.
16 tunaishi miaka mingi, lakini leo hiyo wanakwambia ukiishi na mwanaume miaka 5 kwenye ndoa, yani hiyo ndoa hiyo ya ajabu, miaka 5. Lakini umetuona sisi, mimi umeniona nikikaa hapa, ulikuwa mmoja mzee, lakini yale nayo yaongea nacheka, yani nafurahia kwa sababu ni kitu kilichonibadilisha. Kwa wasipende miujiza ya haraka haraka, pokea pokea hizi waziweke mbali, wataathiri ndoa zao, wataathiri waume zao, wataathiri watoto wao kwa sababu ya vitu pokea pokea. Leo hii ukitengeneza kitu cha pokea pokea haraka haraka hiki, watoto wako wote watakuwa wapokea pokea. Lakini ukitengeneza mfumo wa maisha, kanuni za kawaida, hawatakuwa wapokea pokea, watoto wako watakuwa wa akili.
Tunashukuru sana kwa time yako. Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutizama, mama mchungaji, wape neno lao.
Neno la mwisho, ningewasihi sana watu wote, waume kwa wake, lile wasilopenda kutendewa wasimtendee mwingine, bali lile wanalopenda kutendewa wao ndilo wamtendee mwingine. Amina.
Ujumbe mzuri kabisa.
Amen.
Yes. Bwana, tulikuwa na mama